Yeah. All I need is one mic Zigidi. Naongea na Wakenya wanisikii, naongea na serikali, uchumi ni zii kwenye nchi. Kuna shida gani? Unapiga simu uongei, una shida gani? Ukipigiwa upokei. Cassypool, una shida gani? Halo, habari yako Cassypool?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema kila wakati. Tunazidi kufurahia ijapokuwa kuna watu wako na roho ya husda kama wewe, wanajaribu kuniwekea fitina kwa rais. Ati oh, Cassypool sio loyal kwa rais. Nimesema na nikarudia, sikiza bana, sikiza, sikiza KRG.
Wewe okay, jieleze.
Nilikwambia ukianza kwa loyalty test, Number 1 ni family ya His Excellency. Number 2 ni Farouk Kibet. Number 3 ni Cassypool. Wewe na Malala na wafungia mlango nje.
Unaongea sana Cassypool. Mi nataka nikwambie ukweli Cassypool leo. Wewe najua nimeanza kukuchunguza. Na kuanzia nianze kukuchunguza ndio wiki ya tatu saa hii. Nakamilisha faili yako ya uchunguzi. In the next 1 month nitakuwa nimejua unashindaga na nani kwa majina mbili mbili. Kila mtu unashindaga naye. Unajua mimi najua wewe Cassypool unapenda sana PR. Kwa sababu kila siku ukiamka asubuhi mpaka jioni uko kwa makamera. Hata siku hizi kazi mahali ulikuwa umeandikwa kwa muhindi pale kupima misumari uliwacha. Na mimi na wewe unajua kabisa kabisa mahali kupata ukipima misumari. Uliwacha kazi yako ya kupima misumari. Siku hizi umeanza mambo ya porojo, kuongea siasa na wanasiasa wa mrengo ule wa Azimio. Unakuja pande kidogo kutupima pima kidogo kama sisi tumekushikanisha. Tunakupima na tunakuona sana Cassypool. Wacha kucheka cheka hiyo kicheko yako ya bunuasi. Tunajua steps zako zote. Na walai mama yangu na kuapia mtume hapa. Nitakushika na nitakutuanga picha mkiwa mnakunywa chai na wale watu wa ODM, na nitapeperusha hizo picha zote online. Hautaniona mahali. Nitanunua kamera iko na zoom. Mtu akiwa KICC anakuona tu pahali uko, unasikia tu picha pap.
Niko pale.
Zikiwa picha kama 10, hizo sasa ni za ndani.
Sikiza.
Wacha hizo zako za ndani za uongo. Sasa hizi ndio za ndani kabisa shehe.
Sasa mimi nimekuambia shehe, niko pale nangojea. Pale. Pale.
Na wewe jua zitakuwa moto. Zitakuwa balaa sana hizo na zitakuchomea sana, na ninakuambia nita make sure rais amepata copies, ile hard copies. Unaona ile picha ya kuosha ile negative. Amepata hard copies kama 10. Ndio hiyo project yako kwenda kuitisha huko chai kila wakati ukisema unapigania rais na ukweli kabisa unashinda na hao watu wa ODM, kitakuramba hiyo siku.
Chawa, chawa wa rais.
Ukweli kabisa utabainika hiyo siku. Ndio utajua kweli kabisa mimi ni msanii wa serikali na hudumia serikali kuanzia MCA mpaka to the level ya juu kabisa.
Na utajua ya kwamba mimi ni chawa wa rais, wewe ni mtu wa mkono wa Malala.
Sasa mimi na huyo Malala wangu, unajua sisi tunawakilisha chama tawala.
Niko pale nangojea.
Sawa. Kitu ya pili nimekuuliza leo, nimekuita hapa nikuuliza tu maswali kidogo. Hii mambo ya kuniita baba Nukturus. Nukturus amekuja aje mpaka Nairobi CBD? Mimi unaanza kunishikisha mandiball. Mimi na watoto wangu wachache ambao Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo wa kuweza kuwalea na nawalea vizuri kabisa. Wanaenda shule vizuri, hakuna ambaye ana complain. Wanasoma vizuri, wanaenda wanapata lishe bora, balanced diet. Si kukula hii mtura unanona shingo kama wewe. Mtoto wangu anakula balanced diet. Anajielewa kabisa. Watoto wangu wote unaona vile wako wanaita ubuheri wa afya. Wako kabisa, wako vizuri. Hebu wewe niambie, hii kukula mtura na kukula hii nyoyo ndio imekuletea hii obesity yako.
Ni matusi ndugu yangu. Mungu nikuulize.
Haya, tuendelee.
Wacha nikuulize.
Jitetee hiyo kuanzia hiyo Nukturus.
Nikuulize.
Nimekuuliza mambo ya Nukturus na hiyo ya kukula nyoyo mpaka unanona hii style. Shida iko wapi ndugu yangu?
Unajua, laumu Mwenyezi Mungu kama kuna shida, kama kuna mtu ameongeza ama amepunguza. Mimi yangu ni Mwenyezi Mungu amenipa hii mwili na nakula vizuri, naishi vizuri, nakunywa maji safi, najideworm.
Yes.
Inshallah mambo yanazidi kusonga. Kuhusu Nukturus, babu, Mungu akikusaidia na watoto, lea watoto, wacha kukataa majukumu. Unajua kuna msichana anaitwa Mbete. Mimi na wewe tunajua ndugu yangu.
Mbete ule mmoja.
Ni juu siwezi kutaka kuenda ndani. I don't want to deep deep kwa sababu show inaweza kuwa inaonekana na watoto wako, lakini nakuuliza, nenda kachukue Nukturus.
Mbete ule mmoja ule.
Yule ni damu yako ndugu yangu. Usimtoke ndugu yangu.
Mi siwezi katoka damu yangu bwana. Hata siku moja haiwezekani bwana.
Baba Nukturus, weka heshima.
Mimi nakuuliza hii Nukturus wewe unaenda pale sasa saizi wewe umeanza kufanya kazi ya maternity. Kila mtu akizaliwa ambaye ni wa hii rangi yangu unasema ni mtoto wangu. Shida yenu ni nini bwana?
Niliambiwa juzi, nilipigiwa simu na msichana mmoja anaitwa Mbete, akaniambia Cassypool, yule adui wako anaitwa KRG. Ako na mtoto hapo Umoja. Nikachukua gari nikaenda Umoja. Kufika pale Umoja nikaona mtoto kweli anakufanana ndugu yangu. Ukiangalia macho yake na sura yake ni wewe kila kitu. Ndugu yangu, unapata pesa kwa magari, unapata pesa kwa muziki, mbona usilee Nukturus? Hiyo tu ndo swali. Sina ubaya ndugu yangu.
Sasa nikuulize, kwa sababu mimi hii mambo yote hii ya kunishikisha watoto ambao sio wangu, nimeamua nafanya kitu inaitwa mass DNA.
Haina shida.
Na mtu yoyote ana claim ako na damu yangu, hata kama wale tu ni jirani na wanaona kama mimi nilitembea kwao, waje tufanye ile DNA ya mass, ndiyo wanyamaze mara moja kabisa, wote dunia mzima wasiwe kuongea hiyo maneno. Mimi ni mtu ni mcha Mungu, na mimi hiyo mambo tendo la ndoa huwa sitoi kabisa kabla sijapoza mtu. Watoto wangu wote ambao nimewazaa, niliwazaa na mama halali. Hakuna ile ya chegemnege, ndio kwa maana mimi sifichi watoto. So wewe ndio unajua huyu Nukturus ulilipa mama yake pesa ngapi ili muweze kuja kuniharibia jina. Na nikipata umehusika kwa mambo kama hayo, jua mtajipata pale mko Milimani Court na mtakula play.
Tukutane kotini. Tukutane kotini KRG. Tukutane kotini.
Na ujue hiyo mambo itakuwa serious. Si hii tunacheka.
Niko pale nangojea.
Sawa mzee. Sasa porojo za mtaani ziko vipi?
Porojo za mtaani zinasema kwamba wanafurahia. Wanafurahia uongozi wa William Samoei Ruto. Ya mwisho wanasema majukumu tu ndio uchukue. Ground inaongea vizuri na wanakupenda sana, lakini wanasema wacha kuhepa majukumu, wewe ni mzazi.
Bwana, unajua watoto si nguo, na mimi kila siku nawaimbianga ile wimbo, si nguo utaomba mtu, mtoto si nguo utaomba mtu baba, kosa wako utalia sana.
Utaomba mtu, mtoto si nguo, utaomba mtu kabisa, utalia sana.
Kumbe hata wewe ni mzee bwana Cassypool. Nilikuwa nadhani ni kijana mdogo jamii ndevu. Kumbe wewe ni mzee.
Shehe, nikwambie kitu moja. Tuachane na maneno ya watoto kwa sababu hii ni kitu nye very soon umesema na kungojea tukutane na defamation kotini. Kama nimekukosea koti itaamua.
Utakula.
Kama uko na mtoto tutakukimbisha mbio itau na utapata nafasi.
Najua.
Kitu yenye nataka nikuulize KRG. Tumbili alifanya show juzi. Hata msanii mmoja apart from YY na Butita, sikuona hata msanii mmoja.
Yes. Yes. Hata mmoja. Ni
How many stand-up comedians tuko nao Kenya?
wengi.
How many musicians tuko nao Kenya?
Ni wengi.
Tumbili amewahi kufanyia interview wewe?
Amenifanyia interview, yes.
Wewe kwanza ulikuwa wapi Tumbili akifanya show?
Nilikuwa nafanya show yangu nyingine, so ningeacha show ambayo nilikuwa nalipwa hela nikuje nikafanya show ya kusupport watu. Hivi wewe, lakini nikaspuli kichwa chako kinakuwa kimepinda eh.
Unajua ukienda Uganda,
Ngoja tuende pole pole bwana. Unajua sijui mambo ya support, mnataka support aina gani? Ukiwa Nairobi tayari ni support. Kwa sababu Nairobi iko na 4 million people wako hapa. Si ndio?
yes.
Ita wale unaweza kuita kwa show yako, waje wakupatie support, wale wanalipa walipe, wale wa kuingia bure waingie bure, mjaze mfanye kenye mnafanya. Huwezi expect sisi tuko na watoto wetu tuwache tuko tunafanya kazi ya kusindikiza wengine wakienda biashara zao. Tuko na bills to pay, kila mtu ako na mipangilio ya maisha yake. So kama we haujaomba nafasi ya kuja kusapotiwa mapema, hauwezi expect sisi ututoe kwa mipango yetu ama ratiba zetu tuje kuwa tuna support mtu. Mimi sikuwa nimepata mwaliko, ile show hata sikuwa najua inafanyika lini, lakini kwa hiyo siku yenye niliona mlikuwa mnafanya show baadaye, ile nimeona watu wana post, mimi nilikuwa pahali pengine nafanya show nyingine, nilikuwa nimeipokea hela ya watu. Nimekujibu swali lako vizuri?
Yako inaweza kukubalika, lakini tunataka tuseme kitu.
Yes.
Unajua ni revolution tumeanza kwa industry.
Yes.
Uganda leo hii wakifanya show, kiongozi wangu, Uganda wakifanya show, Bobi Wine akitoa poster, Chameleone anachukua kutoka kwa, hata hajamwambia, anachukua na poster.
Yes.
Kuna kitu ambayo inaitwa unity haihappen kwa watu.
Wametuzidi nini hao ambao unawataja?
Wamewazidi unity.
Unit sasa isaidii.
Wamewazidi unity. Unajua, wacha nikwambie KRG, ukiona nyumba ya jirani yako inachomeka, inamwagiwa maji, kama umwagi maji, jua itachomeka hapo kesho na utahitaji jirani wako.
Hapo ndo unapotea ndugu yangu.
Kuna makosa mko nao, mna roho chafu nyinyi wasanii, mna roho ya husda, ikianzia na wewe.
Hatuna roho chafu. Hapana, nisikilize bwana, nisikilize.
Unapatiwa point. Wewe hujaisaidia hata kwenda kusupport msanii mwenzako akitoa. By the way, Tumbili amekusupport mara ngapi KRG?
Hebu angalia mimi kwenye Instagram yangu, mimi ndio mtu pekee yake kwenye Instagram yangu. Huwa sipangi Instagram kama duka. Ati lazima leo hapa hivi shelf itakaa mayai, hapa itakaa mkate. Mimi napostiki kila kitu nikipata ambacho kinanifurahisha. Kitu kingine unafaa ujue Cassypool, hawa watu wote tofauti ni brands tofauti tofauti. Nikuulize sasa kwa mfano, ushai kuona mahali kwa fridge ya Coca-Cola wanauza ndani Pepsi? Kuna vitu haziwezi kukaa pahali moja ndugu yangu, mpaka utumie akili, ama uende pale Toyota Kenya ukute ndani Mercedes Benz. Haiwezekani ndugu yangu. Kila mtu alikuja mjini kusaka riziki yake, atafute timu yake, kila mtu aunde timu yake. Wewe ushai kuona Raila Odinga akiingia pale State House saa hii vile boss amekalia kiti? Hawezi. Kwa sababu ya nini? Kiburi yake haiwezi mruhusu. Kitu ya pili, hata akija hawezi kukubaliwa. So kila brand iende na mpangilio wake. Hatukuja hapa Nairobi kusapotiana. Kitu ya kwanza unafaa ukumbuke, kitu ilileta Nairobi hapa watu ni njaa iliwaleta Nairobi. So kwanza utibu njaa yako ndio uweze kusaidia wengine ambao unataka kuwasaidia. So sasa hii wasanii wako na njaa ndugu yangu, wanatia bidii, wanafanya ma project, wana release kama ni project, kama ni movie, kama ni TV series, kama ni music video, kama ni concert wanafanya. Watu wako busy ndugu yangu, wako kuja hapa kusapotiana. Wale watu wanafaa kusupport Tumbili ni watu wa kwao nyumbani kijijini. Ndio kwa sababu yeye akipata wamepata wote, kwa sababu akituma M-Pesa wanakula huko vijijini. Si sisi. Mimi ni Mkikuyu ndugu yangu, nimetoka Uwindini huko. Watu wanafaa kunisupport ni wa Kisii, kwa sababu nilianzia hapo ndio nikuja Nairobi. Na wewe ukipata usisahau watu wa kwenu huko Webuye. Si kwanza mambo ya watu wa Kajiado.
Wacha kama tuko na watu kama wewe kwa industry bro, then we are going nowhere. Take it to the bank. We are going nowhere.
We are going very far.
We are going nowhere.
We are going very far.
All in all, KRG naweza kuambia ni ya kwamba
Ile kitu naweza kuombea Tumbili, Wakenya mkiitwa na Tumbili muende, Cassypool akiwaita muende, lakini msikuje, mimi nikiwa nimeweka show yangu na nyinyi mkuje.
wale show up. Wale show up.
Lakini seti mimi nikiweka show Cassypool na Tumbili ndio wakuje kwa show yangu, itasaidia nini? Kwa sababu hawa hawatalipa tiketi, watakuja kwa show ya bure. Wakenya ndio tunawafanyia kazi, furahisheni Wakenya, si mimi. Msanii, wacha niwapatie sasa wisdom. Msanii, ukifanya sanaa yako, usiwahi kufikiria msanii mwenzako akikusupport ndio utakuwa umefua dafu. Fikiria vile utafurahisha mwananchi wa Kenya ambaye ataconsume product yako kila siku. Huyo ndio mtu wa maana, si msanii mwenzako kukuposti. Mimi hata nawaambia hapa sasa hivi, nikitoa ngoma msanii asiposti ngoma yangu. Sitaki msanii yeyote aposti ngoma yangu. Mimi nina wafuasi wangu, nina mafans wangu na ambao wananiamini, hiyo imenitosha. Mimi bro, naweza kuambia hapa, wasanii mimi wanipendi na wananichukia kwa sababu nimechukua jina, nimechukua nafasi kwa media, nimechukua kwenye mitandao ya kijamii, muonekano ninawashinda, hela nawashinda, akili ninawashinda. Hawanitaki ndugu yangu, ndio kwa maana hawawezi nialika hizo vitu. Tena mimi ni msanii wa serikali, tunatoza watu ushuru, lazima wakasirike ndugu yangu. Umenielewa?
Sikuelewi KRG kwa sababu nahisi ya kwamba kama tuko na mawazo kama yako kwa tasnia ya muziki, then we are going nowhere kama industry ya muziki. Mimi siwezi kuongea kwa sababu at the end of the day sifanye muziki, sifanye nini, sina YouTube account. Mimi ni mtu ambao najaribu.
Haujui kufungua.
Wacha bana, weka adabu shehe. Weka adabu shehe.
Mtu mmoja bwana ajitolee bwana, asaidie huyo mtu, amtolee, amfungulie YouTube. Hauhitaji ID, hauhitaji passport,
Ona huyu jamaa.
hauhitaji pin ya KRA. Ni anwani tu, yani ile email address peke yake tu.
Mission yangu KRG ni kuhakikisha kwamba tunapotoka kwa game tuna make sure ya kwamba generation inakuja kama sahi, Nukturus ambaye ni mtoto wako akikuja kwa game anataka kuimba kuwa msanii kama baba yake, ama for instance Ali, Khalid tunamjua.
Yes. Huyo ndio first born wangu wa halali.
Akikuja first born wa kijana yako Khalid first born.
Ni DJ.
Akiingia ni DJ, kukue tumesafisha, iko safi.
Tayari nimeshang'aa.
Kukue kuko na platform safi. Lakini kama tutaendelea na roho ya husda, roho chafu, roho mbaya, roho ya kujitakia, we are going nowhere as a country. We are going nowhere as an industry.
Hii dunia usipojipenda ndugu yangu, kwanza hakuna mtu atakupenda. Ndio ile kitu unafaa ujue. Kitu ya pili ni wewe na bidii yako na juhudi zako na akili yako na connection yako ndio itaweka jina lako juu. Sio mapenzi ya wanadamu ndugu yangu. Ingekuwa ni wanadamu wanapenda wengine wawe juu, hakuna mtu angekuwa juu, wangekuwa wote wako chini.
Nakubaliana naye, lakini kumbuka pia Mungu anabariki watu kupitia watu.
Yes. Ukweli kabisa, lakini huyo huyo Mungu ndiye anasema anasaidiaga ambao wanajisaidia kwenye Biblia.
Imeandikwa wapi shehe?
Soma kitabu yako ndugu yangu vizuri.
Verse gani? Hiyo haijaandikwa. Mungu anasaidia watu kupitia watu. Inamaanisha kama Mungu angekuanga kusaidia, angekuanga listen, anataka nikumalizie kwa kusema wasanii wana roho mbaya, wana roho ya chuki, wana roho ya husda. Unakumbuka hata kuna mwingine aliniambia, oh, ukiniongea sijui Cassypool, sijui nitafanya nini. Nilimwambia yule naweza mbomoa vibaya sana. Babu, mimi nimejimudu, mimi mkono najiweza. Ukinishinda na kuingilia pale penye na kuingilia.
Na hata uroge najua unajua.
Aurogi najua Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi urogi siendi. Wamejaribu kuniroga lakini nimeshika Mwenyezi Mungu. All in all, let's support each other. Yeah.
Ile kitu sasa mimi acha nikupasue sasa, nikupatie maneno vizuri.
Yes.
Nimekufunza nikakwambia Nairobi hapa kila tarehe 30 mpaka tarehe 10 watu wanapambania kitu ngapi? Kulipa nyumba, sio?
Kabisa.
Kulipa stima, kulipa wafanyikazi wao na kulipa bills zile za nyumbani, sio?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kila mtu ako na majukumu yake kwanza. Ili huyu mtu aweze kuacha jukumu lake aje aanze kusupport wengine itakuwa ngumu. Si ni ukweli?
Ni ukweli shehe.
Sasa hiyo siku 20 ambayo imebaki ni ya kujitengenezea jina na kupanga hizo siku zingine zinakuja asiteseke kama zile zilipita. Kwa hiyo Nairobi bwana, mimi siwezi nikakasirikia mtu ambaye hajasupport mwenzake. Kila mtu awatafute nafasi yake vizuri kwa uwanja, tukanyagane mpaka ambao watabaki kwa uwanja, kama watabaki watatu ama wanne, ndio tutaapisha hapo mshindi. Basi tuendelee kupambana kwa wale ya pilipili na ndimu, kwa sababu hapa Nairobi ndugu yangu, hapa ni shamba la mawe, tena tunaitanga shamba la wanyama.
Mashallah.
The biggest animal ndio tunaapisha. Kila hapa Nairobi ndugu yangu ni roho mbaya ndugu yangu, pao kuwe na roho mbaya. Bila roho mbaya hapa huwezi kufua dafu ndugu yangu. Kuwa na roho mbaya.
Unajua mimi nina mafans wengi sana wa Somali.
Kuwa na roho mbaya, sura mzuri.
Sikiza. Niko na mafans wengi sana wa Somali. Unajua wewe kama nikukupea jina tungekupea jina unaitwa Adhon ama Jerer. Roho chafu ni Adhon na Jerer. Sasa kama ukijua unaitwa Adhon Jerer, Baba Nukturus.
Mzee tuko ndani dakika ngapi?
Ngapi?
3-0.
Tatu.
Kwa hiyo tuko sawa? Sema tu.
Hebu pause.
Oh, sawa. Iko sawa? Okay. Unajua hii show yetu ni freestyle. Hakuna mtu anatuendesha endesha bila nataka. Tuko hapa town kabisa kabisa, mahali tu ni Royal African Barbers.
Kabisa mwanangu. Ukitaka kutengeneza nywele,
Kwa mzee wa mosho mmoja Eric One Wash.
mzee mzima.
Unapiga kati yako maridadi safi kabisa.
Na unajua wamesahau ya kwamba ukiona
Na kuna babas wa kihatari wa kileo, kuna mmoja anaitwa Fancy Cats.
aha.
Kuna mwingine anaitwa nani ule ile majina leta hapa. Anaitwa Seta Cats.
Anaendelea. Kabisa, kabisa. Na unajua niliambia
Na kuna Devil.
aha.
David Lee. Wako na maneno hawa watu. Na kuna mwingine anaitwa King Robs. Wako na majina bwana. Yuko mwingine Tony the Baba na mambo yote. Huyo ndo nani, Jack? Oh, iko Jack.
Mpango mzima.
Mambo inaendelea ikichemuka namna hiyo.
Unajua nilikwambia ukiona msanii amelanda airport hajachukuliwa na Eric One Wash kutoka nje, kaa ukijua huyo msanii alishafiliwa. Vile ulienda kuchukua Rayvanny, Rayvanny ashaisha babu.
Hapana ndugu yangu. Kule alikuja private business.
Wasafi tunamaliza ndugu yangu.
Alikuja.
Nina shida na Diamond.
Mnamaliza?
Na nilimwambia kikanyaga Kenya namshika babu.
Hata hapo sasa nataka nikupe za ndani sasa.
Nipe za ndani shehe.
Juzi niliona ametoa eti onyo kali kwa wasanii wa East Africa. Ati anatoa ngoma, akitoa sijui ngoma, sijui sisi tunaisha. Mimi nilikuwa sijaanza mziki wakati Diamond anaanza mziki, sio?
Kabisa.
Nadhani hiyo matisho ina apply huko kutoka wasanii wa kwao wa kibongo bongo, kwa sababu vile nimejipanga hakuna msanii tena hii dunia atakuja kupeperusha upepo wake hapa kama mimi niko uhai. Urongo mbaya.
Nishukuru ndugu yangu. Nishukuru kwa sababu mimi ndo nimeanza vita haya.
Hakuna, yani mimi nawaambia saa hii. Na hii ni iende Bongo. Hii ni ya mafans wetu wa Bongo. Nawaambia mumwambie huyo Diamond wenu, kwa sababu sisi hatumtambui huku, tulishamfukuza.
Kabisa.
Hapa hawezi kupeperusha bendera kama vile alikuwa anapata nafasi. Saa hizi tumeingia uwanjani.
Aha.
Mimi ndio msanii mkubwa, mtasikiliza hii sauti vile mnasikiaga njaa mara tatu kwa siku. Ukiamka unasikia bugha, saa 7 unasikia bugha, usiku kabla ulale unafanya bugha, alafu ndo unalala unaanza kuota ndoto mkijadiliana na Mwenyezi Mungu na mapepo.
Buga. Aha.
Lakini mimi nawaambia hii sauti mtaisikia miaka 650.
Kabisa.
Na mimi nawaahidi muziki, mtapata muziki mzuri.
Aha.
Mimi nafanya muziki na wasanii kutoka Bongo ambao nawapenda. Kama sikupendi hauwezi kunisikia. Na ukija hapa hata sikuoni. Na ukija hapa kiholela holela hata nakamata na tia ndani. Mimi ndio msanii wa serikali.
Kabisa.
Sawa?
Lakini bado tunapenda wasanii wa Bongo, tunawatambua.
Tunawasupport, lakini huyo anakuja na kiburi eti sijui nini nini.
Juzi umeona Sikiza Boga, sikiza Boga, wewe ni msanii na utaenda Bongo.
Yes.
Mimi nimeshapigiwa blackout kanyage Bongo. Nataka kusema hivi, juzi Alikiba amekuja hapa na tukasema tunamsupport big time, na hata mimi nakuomba kwa heshima na taadhima, kwa vile tutakuwa pale Meru tarehe 8, wewe pia ukanyage pale Meru kusupport Alikiba.
Yes. Yes.
Lakini shida yenye tuko nayo ni huyu mtu ambaye alikuja Kenya akashika presenter mmoja hapa Kenya, akaua mziki ya Kenya, akachukua msichana wetu akampa mimba, akatoka akarudi huko.
Nani?
Mimi nimemwambia hivi, kama yeye ni mwanaume akanyage Kenya
Yes. Hawezi kuja, atakujaje?
bure kabisa.
Hawezi kuja tena. Ule ni mtu alienda kuimba kwa ile uwanja wa ODM. Akija saa hii tunakamata tia ndani. Si unakumbuka alikuwa pale kwa uwanja wa Azimio?
Alikuwa ati anakuja ati amevaa vest, ametoka anatoka kwa private chopper, and yet wanawacha wasanii wa Kenya wanaisha wanachangiwa bakuli. Tumechangia wasanii wangapi bakuli, shehe?
Wengi bwana, alituletea aibu.
Alituletea aibu. Wewe Diamond wewe usikanyage, na tunatuma Sami Boy achukue Zuchu.
Haya, mambo ya management hii muziki. Unajua mimi nimeanza kuona wewe umeanza mambo ya management zamani, kampuni yenu ikafilisika. Lakini naona uko lakini nimeanza kuona umekaa umeanza kurudi kwa uwanja tena.
Grandpa Records. Sifanye management ya wasanii kwa sababu wasanii wana kiburi, wasanii ni watu wabaya. Bro, tukianza na Kalamashaka walifanya kazi na Wyre the Love Child chini ya Tejosaya.
Yes.
Tejosaya huyu mmoja huyu leo hii amesaidika, ako sawa, Wyre ako sawa, Kalamashaka sijui ako wapi. Labda uniambie.
Kwa nini?
Tuache hapo tukaingia Ogopa DJ ya Lucas. Lucas ako fiti, wakina Jagu ako sawa, rafiki yako Mustafa wewe unajua. Tuachane na hiyo, tuingie management ya Clemo.
Clemo.
Clemo alitoa ndo nini? Clemo akatoa Jua Kali. Leo hii mwenye anatusi Clemo online 24/7 ni nini?
Kwa nini?
Ndio hivyo wasanii wameumbwa, shehe. Wasanii hawana asante, hawana nidhamu, hawana chochote. You cannot be complaining about management. Rudi kwa Heavyweight Grandpa. Tulikuwa mimi na Heavyweight. Heavyweight is doing well, anaishi Karen, anaendesha Mercedes yake. Wakina DNA wanaishi vizuri.
Na wewe unaishi umoja.
Wengine weka adabu bana. Weka adabu mtu, weka adabu babu.
Eh?
Weka adabu, weka adabu, nitatoka hapa babu.
Ama umoja unaenda kuangalia nini? Ah, poa poa poa.
Si nilienda huko kuona mtoto wako Nukturus. Weka heshima babu, usiweke madharau na matusi ndugu yangu.
Haya sawa. Sawa, tuendelee tuendelee.
You don't know where I live, I don't know where you live.
Pole pole ba.
Wewe unaishi pale penye Kiambu Road, magari za ba, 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 ba.
Ah, ndugu yangu.
Ukaenda ukatoka, ukaenda ukachukua, ukaambia mtu Karen ati wacha nipige niprove Cassypool.
Ndugu yangu mimi ni tajiri bwana.
Weka heshima bana. Weka heshima bana. So unasikia?
Ehe.
Wakamaliza wakaenda hivyo. Juzi tumeona wamedhalilisha mtoto wetu Steve Simple Boy. Maskini wa Mungu jamani, amejikaza, lakini mtu aliniambia shida ni ya kwamba yule dogo anapenda Fanta baridi na sponge. Akiitiwa akiwekewa pale ndo alimchanganya wakampa nini akasaini, lakini chenye wamefanya ile ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Oh. Ati umesema Simple Boy anapenda Fanta baridi na sponge.
Fanta baridi madiaba na sponge wakimwekea tu hivi ana sign cheti.
Ehe.
Tunaomba mtu yote asitake advantage ya Steve Simple Boy. Maskini wa Mungu anajaribu jameni.
Eh.
Msimfanyie hivyo. Ndio tunajua anapenda Fanta baridi, lakini msimfanyie hivyo.
Eh.
Producer wa mwisho, mtu mwenye ni wa karibu sana, aliniambia, ndugu yangu, unajua ukimwekea tu Fanta na sponge Mambo iko fresh, anasaini.
Eh. Anasahau. Iko barida.
Iko barida. Barida sasa ndo Fanta baridi ile shehe.
Oh, sasa kuna time alikuwa amenidis. Ama nikakuja kuambia tena baadaye, kumbe sio.
Lakini haukumfanyia vizuri shehe.
Kwa nini?
Yule ni kiumbe ya Mungu ndugu yangu, hukuwahi mpiga bomu kama hiyo ndugu yangu. Umwambie hata nenda kwa ati wamweke ile kitu ya nyumbani. Ile ulikosea shehe.
Na nakuulizaje?
Ulikosea.
Wewe ushaona vile maadui wakikutana vile wanatuangana ngumi?
Ulikosea.
Mimi huwa nikipiga, yani ukikuwa adui yangu napiga kumaliza, unakosa comeback.
Una 48 inaitwa how many 40 something rules of power?
49 rules of power.
Inasema kwamba crush your enemy.
Yes, kabisa. Ukimwacha tena atakuja kumaliza.
Sasa ndugu yangu, kama ni kucrush enemy, mimi ningekuwa nimekumaliza.
Ni 49 laws of power, eh?
Ehe, hiyo ningekuwa nimekumaliza shehe.
Wewe sasa unajua uniwezi kwa sababu mimi ni serikali ndugu yangu.
Mimi ni chawa rais. Kumalizia.
Unajua rais analalaga, serikali hailali. Ushawahi kujua hiyo?
All in all, mbona nilienda status na huko kusongea karibu? Guardian Angel alikuwa karibu na DJ Leb. So ulikuwa wapi na pasia?
Ndugu yangu, pasia mimi nivae pasia? Ile nguo nilikuambia imetoka wapi?
Sile
Ile ni Bankole Thomas, weka heshima mtoto wewe mshenzi bwana.
amna. Bankole Thomas nani? Si mtu alikuwa Bankole Thomas ni ule Mnigeria mwenye eh?
Hauwezi. Hauwezi zana hiyo. Bei yake usiweze kijana, hata usiwaze.
Inanunua shamba Turkana kwa kina Dufla.
Hii inanunua eka kama 50 kwa kina Dufla.
Eh.
Na ngamia kama 50 pia ndani ya hiyo uwanja.
Dufla alikutoka juzi nasikia.
Ah, toke nani?
Amekuacha ndugu yangu, hauna hela. Ako kwa Guardian Angel.
Ah?
Nilimuona akiosha vyombo huko.
Kwani ni binti?
Guardian anamtuma airtime, namwambia ndugu yangu na unatumaje? Akaniambia ule KRG alishamtoka. Yaani KRG alitoka KRG, KRG ameishiwa na hela.
Ah?
Anaosha vyombo sai credit airtime za ndani.
Hizo ni za ndani? Mimi naona wanataka kufungua kanisa. Unajua mimi nishajua wasanii wote wa gospel wakiishiwa content next wanafungua ni kanisa.
Lakini yule dogo
Wangapi unawaona wana kanisa sasa hii?
lakini acha
Nitajie wanne wako na kanisa sasa hii.
siku na kadhaa.
Si unajua? Sasa labda Dufla hapana.
No, ni kwa sababu wamemachua, ni kwa sababu wamemachua, wameimba, wamemachua, wamefika pale penye wanaona wa serve God kwa kupeana word, kwa kupeana word ya God.
Waende wachukue sadaka. Ah. Eh?
Lakini all in all, big up Guardian Angel, wewe ni kijana wa nguvu sana, umefanya kutushikia ndugu yetu Dufla tangu atoke kwa KRG ameishiwa, umemshikilia. Big up Guardian Angel. Saidia huyo kijana, amekaa na KRG kidogo, hivyo hivyo pole pole tutamshikilia.
Nimemsaidia saidia vitu nyingi.
Very soon Dufla, ukiona pia kuja kwangu sasa niko na kitu unaweza kuwa mtu wangu wa mkono, unaosha umbo wangu inaitwa Spalata.
Uko na maneno sana leo. Ati spalata, acha nimekupigia makofi. Umenunua umbo ya kizungu.
Umbwa inaitwa Spalata, acha ile yako yenye unasema tena TB wangu inapimwa na daktari ni expensive.
Ile
Umbwa ni umbwa. Umbwa ni umbwa ndugu yangu.
hapana.
Mimi sinazilea naziosha na omo. Na umbwa ina shine ndugu yangu.
Uko na maneno sana. Umbo yako unaosha na omo.
Naosha na omo Adon Jerer Nocturus.
Mzee, wacha tukate hii show mzee.
Adon Jerer Nocturus.
Ama unaonaje hii show iko vizuri? Wacha tuambie bye bye, tuonane next time. Nilikuwa na maneno mingi sana ya kuwapa, lakini sasa kwa sababu mmeniweka na adui yangu kidogo nimepanic.
Wacha tukimalizia disclaimer, huyu sio rafiki yangu, ni tumekuja tu kukutana kwa sababu kuna interest ambao nimetumwa chini ya uongozi kama chawa rais na serikali, na hatuna uhusiano kwa vyovyote vile.
Simuamini sana.
Tukiwachana hapa tunaendelea na vita KRG kama kawa kama dawa.
Best in the world. Mungu akuweke, nataka kuona maadui zangu wakikaa town muda mrefu ndio niwakandamize kabisa. So jipambana, itayarishe kupambana na mimi miaka 650. Uko tayari?
Niko tayari ndugu yangu, Mungu anasaidia.
Nipe mkono tupambane.
Siwezi kupa mkono, hiyo mkono ni ya uchawi ndugu yangu.
Aya, sawa mzee.
Haya.
Kata hii show mzee.